Kwanza mimi nikisikia anatajwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, katika roho yangu huwa nakuwa na furaha sana, kwa sababu ni kiongozi wa Watanzania, mtetezi wa Watanzania, mama pekee toka dunia imeumbwa aliyokuja kuwaongoza mabilioni, mamia na maelfu ya watu, kuwaongoza vile ipasavyo. Miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan, hususan katika wilaya hii ya Mkuranga, naomba nichukue nafasi ya kuweza kusema wilaya hii ya Mkuranga, kata hii ambayo Firdaus Dua Center inapatikana, kata ya Mwandege, wilaya ya Mkuranga, maskuli yamejengwa, maosari yamejengwa, mabarabara. Leo umeme upo, hata nyumba ya udongo ina umeme Sheikh, hata mabondeni umeme umefika. Sisi tumechukua fursa hii ya kuweza kumwombea Rais Mama Samia, na mimi kila kusema husema sana kuhusiana na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ni daktari wa kipekee, huyu ni mama na ni mtetezi wa wanyonge, makubwa anafanya Mama Samia. Mama Samia, endelea kupiga kazi. Mimi kama Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri pamoja na watu wangu ninawaongoza, sisi tuko nyuma yako kwa sala na maombi na dua nyingi sana. Hakika Daktari Mama Samia Suluhu Hassan wallahi ni mama wa kipekee, rais ambaye ukimwambia Mama Samia kadhaa anakuambia he wallahi inshallah, Mama Samia kadha, he wallahi inshallah. Kwa hiyo tumuunge, na maandiko yanatuambia kwamba tunapomuombea rais dua, na isije ikaonekana kwamba tukimsema rais mara kwa mara tukamwombea, there is something which we need, kuna kitu tunakitaka au kuna target tunaitarget kwa Mama Samia. No, tunamwombea Mama Samia ambaye leo tizama, sisi tunafanya mjumuiko wa kuwakusanya watu katika maombi ya kwa pamoja. Ameelewa bwana? Maombi ya kwa pamoja. Haya maombi hatuwezi kukaa kama hakuna amani. Mimi nimetembea nchi takriban 19. Tunakwenda pahala, kuna nchi pahala unakwenda mwisho wa kutembea ni saa 3, ni saa 2, ni saa 10 mchana. Mwisho wa kutembea ni saa 9. Leo sisi mpaka leo, that is night. Now is night. Sasa hivi ni usiku. Tizama watu wanaondoka kwa hali ya utulivu na amani. Vipi tusimwombee Rais Mama Samia? Kwa sababu yeye ndiyo dereva, ndiyo engineer, ndiyo aliyokamata ufunguo. Kwa inshallah ni waombe Waislamu na wasiokuwa Waislamu tumuombe sana Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nichukue fursa hii, tunaelekea katika sherehe za kusherekea Eid al-Mubaraka, Eid al-Fitr, Eid ambayo tunakwenda kusherekea. Ni waombe wazazi, hebu tuwachungeni watoto wetu, tujue wakienda kutembea wanakwenda na wakina nani, wanakwenda kucheza wanakwenda kucheza na wakina nani. Mzazi chonde chonde, mzazi chonde chonde. Wengine mnakwenda kuwasababisha watoto wenu kubakwa. Mwanao kapigwa piko, kapigwa nini, unamwambia katambe akaombe pesa. Msiwafundishe watoto kuombaomba. Lakini pia ni waombe Waislamu wenzangu tuliofunga Ramadhani, Ramadhani imeondoka, hebu lile target la kufunga la'allakum tattaqun, kuweza kuwacha Mungu. Ni waombe Waislamu, Allahu Akbar, ni waombe sana tuziendelee kuikaa katika ibada ambazo tulikuwa tukizidumisha nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yoyote aliyofanya kheri katika mwezi wa Ramadhani, Mungu amlipe. Maana kuna watu wanaleta kompleni, ndugu waandishi, kuna watu wanaleta kompleni, bwana Diamond anafuturisha. Ndiyo, Diamond amefuturisha, Alikiba amefuturisha, Mbosso kafuturisha, sijui Lavalava kafuturisha. Wapo baadhi ya watu wanawadhihaki kwamba wapatie thawabu. Wewe sio Mungu. Diamond iftari anayoiandaa, wasanii wakiandaa iftari, wasanii wakifanya majambo mazuri yanayompendezesha Mungu, lazima tuseme. Isije sasa tukawa tunatafuta wapi Diamond anateleza, wapi Zuchu anaimba matusi, ikawa hatuyatizami mazuri ambayo ameyafanya Zuchu huko nyuma, tukawa tunatafuta contact ya matusi ya wimbo wake. Mimi wasanii wote wa Bongo Flava nawapenda, tena nawapenda, I love so, nawapenda sana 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 so much. Mwenyezi Mungu awajalie na azidi kuwapa afya. Mimi namshangaa mtu ambaye anamdhihaki Diamond baada ya kujenga msikiti. Mimi namuona mtu wa maajabu Alikiba Kigamboni, Alikiba kafuturisha kituo cha mayatima. Nilikwenda, anafuturu, anakula na watoto na usta wake Alikiba. Mbona hawa wasanii hamuyasemi mazuri yao? Ujue hasidi ni mtu mbaya, ndivyo alivyokuwa wachawi. Mtu mbaya akikuchukia hawezi kuona mazuri yako, hawezi kuona mema yako. Yaani kila kitu unachokifanya kwake ni kutoa, sio kujumlisha. Kwa hiyo niwapongeze Wasanii na viongozi wa serikali na wale wote ambao wamejaliwa hata kumfuturisha mtu mmoja katika nyumba yake. Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu awalipe. Hakika nyie mmefanya ibada ya kipekee ya kuwanywesha watu na kuwalisha watu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, iftari za kwa pamoja, hususan wale waliochukua fursa ya kwenda kuftari na mayatima. Tusiwadhihaki, pesa zao zimechuma kwa haramu. Wewe una uhakika gani? Hauna uhakika. Anaye hukumu ni Mwenyezi Mungu. Tusipeane pepo na moto kama Dulla Makabila. Pita huku. No, tusipeane pepo na wala tusipeane moto, tuombeane mazuri. Sisi ni Watanzania. Lecture na mila desturi ya Watanzania alivyotulea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kupendana, ni kuhurumiana. Mimi nafarijika twende Jannatu Firdaus tukiwa na wakina Diamond. Unamkuta Diamond katika pepo ya juu, unamkuta Mbosso. Wewe wafurahia, wewe unawapangia mabaya, unawakadiria mabaya. What is this? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, hata wachezaji wa mipira ambao walitoka kwenda kucheza timu kwenda kuiwakilisha nchi yetu. Michezo sio haramu na mpira sio haramu, ila sasa wale ambao wanaupa kipaumbele kuliko masuala ya dini, hawa ndio wanakosea. Mwenyezi Mungu awajalie, yote haya ni matokeo. Mmekwenda, mlichokipokea basi ndio hicho, mmeiwakilisha nchi vizuri, sio vibaya. Mwenyezi Mungu inshallah atawajalia next time mtafanya vizuri. Mimi kama Sheikh Sharifu Firdausi, mimi ndio nilivyo, niko tofauti na mashekhe ambao kila kitu bidaa, kila kitu alam. Kakwambia nani, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. This is my point. Haya ni maneno yangu ambayo nakusudia kuyasema. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na afungue na kila anayefanya juhudi. Tuwaache hao wanaopiga piga kelele. Nimeona Mwijaku yuko katika ibada ya Umra, amenipostia juzi, Sheikh Sharifu niko Umra, anaigusa Al-Kaaba. Nyie mnamuona chawa anapiga piga mdomo, mwenzako kaenda Umra, kaenda kuidhuru Al-Kaaba alipozikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na viongozi wote ambao wamekwenda kuikamilisha ibada ya Umra, Waislamu wote Mwenyezi Mungu azakabari ibada zao za Umra inshallah. Wabillahi tawfiq.